Sasa hivi huyu ni Mr. and Mrs. Ishaka.
Toro.
Okay, Ishaka Mtoro. Singo naendelea mzima.
Mzima za wewe.
Basi niwekeni katikati au tunashika shela?
Mume wangu pita huko.
Come this side. Mmependeza kwanza, tuanzie hapo. You guys look amazing.
Thank you.
Mzima.
Safi sana.
Suti yako nani kaipangilia?
Huyu chini designer huyu. Tutibega.
Ah, suti bega.
Yeah.
I say umependeza sana. Nimependa ulivyo match na code yetu ya leo.
Thank you.
Yes. How are you?
I'm good, mama.
Mzima.
Ndio.
Mtoto anaendeleaje?
Jambo, namshukuru Mungu inshallah.
Yeah. Umependeza sana sana Darleen.
Asante sana.
Nani kakuvalisha nguo yako nzuri sana?
Mobeto.
Oh, Mobeto Style.
Yes, yes.
Nice. This is very nice. By the way, anyways, leo ni siku nzuri sana, siku ya furaha ya kusherehekea siku kubwa ya dada yako mdogo wako Esma Platnumz, ya. Una kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Kwanza kabisa ndoa ni furaha kwa upande wao, lakini ni faraja pia kwa familia ukiwa na mtoto wa kike na kisha ukamwozesha. Kwa hiyo ninachopenda kumwambia, vitu vingi vinaongeleka. Zamani huwaga ilikuwa kawaida mtu ukiolewa mke wa pili inakuwa siri. Sasa hivi hakuna siri. Mke wa tatu siri, hakuna siri. Nadhani mwenyewe shughuli mnaiona. Yaani kama ndoa ya kwanza. Kwa hiyo wa kwanza sisi, wa pili sisi, maisha hivyo yanaenda. Utakiwi kwamba sio eti kwamba ndoa kwamba umeolewa eti wewe ujitie kwamba sijui hivi, kwamba unaona aibu. Hakuna aibu kwa sababu hadi enzi za mitume hivyo vitu vipo. Yes.
Neno lolote kwa shemeji? Unajua siku yake kubwa hii leo bana.
Nampa hongera sana na pia napenda kumshauri kwamba ndoa ni uvumilivu, ndoa ni stara, kikubwa tu maelewano, vingine vyote vinakuwa vinafuata. Ya ndani yabaki kuwa ndani, yasitoke nje. Yes.
Vipi hapa tukiongeza watatu salama?
Anakaribisha bila shaka. Tena mume wangu akioa hata 100, mimi nashukuru Mungu.
Anyways, mmependeza sana, nisiwachoshe. Thank you so much. Have a great time.
Aya, asante.
Ayo, sawa.